Okay, leo tunaenda kuinstall Keplr wallet kwa ajili ya kuinteract na Cosmos ecosystem. Kwa hiyo cha kufanya, ukishai download utai open, ukishai open utasema create new wallet, lakini kama vile una wallet ambayo ina exist unaweza uka import kupitia hii button hapo chini ya import existing wallet. Kwa hiyo tunasema create new wallet. Halafu tuna create, chagua hii option ya chini create new mnemonic, una click hapo. Maneno 12 yatatokea. Ikitokea maneno 12 unaya copy kama ilivyo tu Trust Wallet. Una copy, ukisha copy unaandika pembeni. Ukishaandika pembeni utakutaka uweke na password hapa, sawa? Nitaandika password yangu, nitarudia hapa chini. Baada ya hapo ataniambia niingize jina, sawa, la hiyo wallet yangu, sawa? Then next. Then next hapo wataniambia niingize yale maneno 12, sawa, ambao wanaitaka wao, alafu na click next. Okay, tayari tara, you are all set, your cosmic interchange journey now begins, sawa. Kwa unaweza ukaenable hapo labda biometric, kama una fingerprint, simu yako ina fingerprint utaenable hapo, alafu utasema done. Kwa baada ya hapo you are all set, wallet yako na itasync mara faster faster, alafu then utakuwa umeingia. Kwa mara ya kwanza utaona hapo na Cosmos Atom una balance ya 0, lakini wallet pia nani address itaonekana kwa hapa juu, sawa. In case kama kuna mtu anataka kutumia Atom, unampa hii address, itakuja kwenye hii wallet, sawa. Kwa hapo uko kwenye Cosmos Hub kama tunavyoona hapa juu, lakini ukiklik hapa pembeni kuna hub nyingi, unaweza ukaingia kwenye Osmosis, sawa. Hii ni hub nyingine, lakini unaweza ukaingia kwenye Juno, sawa. Hii ni hub nyingine, sawa. Lakini hizo zote ni chain tofauti tofauti. Unaweza ukaingia kwenye Persistence. Hizi ni service au ni blockchain ambazo zinapatikana kwenye Atom ecosystem, sawa. Tunaposema Atom ecosystem, maana yake kila service au dApps, sawa, au yani blockchain yoyote, yani kila service ina blockchain yake, sawa. Kwa hiyo ndio maana ina chain yake tofauti. Kwa hiyo unavyoona hizi zote hapa ni blockchain tofauti. Kuna hii Umi, click Umi unaona hapa. Na kila unapoiclick, sawa, utaona services zake za kustake. Kwa mfano kama unataka kustake Umi na click stake, sawa, watakuletea hapa hawa validators ambao unaweza ukastake kwao, sawa. Kwa hiyo hata ukiingia kwenye Cosmos Hub vile vile unaweza ukastake atom zako kwa kuclick stake hapa, sawa. Utachagua validator unataka kustake kwake, utastake. Lakini kumbuka kwamba ukisha stake lazima ukae siku 21 ndio uweze kuzi unlock hizo atom zako au token yoyote inayohusiana na Atom ecosystem wana lock siku 21. Kwa hiyo ni hayo. Sasa the next kitu kinachofuata ni nitatuma atom kwenye hii wallet ili niweze kununua coin ambazo zipo kwenye ecosystem ya Cosmos. Kwa hiyo tukiangalia, tukiingia kwenye hapa chini kuna icon ya hichi kidunia, utaingia kwenye Osmosis Dex. Ukiingia hapa utaweza kuinteract na hii decentralized exchange ya Osmosis, sawa. Utasema tu understand, uta proceed, utatokea hapa. So cha kwanza nitatuma atom kwenye hii wallet, then tutaendelea. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya, unaingia Binance, una buy atom coin, sawa. Ukishaibuy hii atom, sawa, imenunua za $9, una withdraw, sawa. Then una paste your address hapo. Ukisha paste your address, Keplr wallet haina haja ya memo, kwa hiyo unasema maximum, alafu una withdraw, sawa. Itakwambia kama hujaweka memo, una click submit, sawa. Alafu una confirm. Ukisha confirm hapo, utakuuliza zile verification zako, utaklik hapo. Ukishazingiza hizo verification hapo, una submit. Tayari nakwambia imesha send. Kwa hiyo baada ya hapo sasa Inabidi tusubirie Keplr wallet i receive hizo atom ili tuendelee kufanya hizo transaction. Sasa atom zetu zimeshakuja kwenye Keplr wallet kama tunavyoona hapo. Cosmos Hub, tunaona address yetu, lakini tunaona total amount, value ambayo iko hapo ni dola 9.82, lakini atom zetu ni 0.4, sawa. Sasa hizi atom hapa kuna option tatu, kuna available, kuna staking na kuna my rewards, sawa. Kwa hiyo unaona kabisa ukitaka kuzisend kwa mtu mwingine una click send, unaweka address unazisend. Kama unataka kuzirudisha Binance una click hapo, una paste address na memo, alafu unazirudisha. Unachagua gas fee unayotaka hapa, unaweza kusema low as $0.01. You can see kwamba fee yake ni ndogo ndogo sana, yani ndogo sana compare na Ethereum, yani hii ni ndogo sana, inaishinda hata BNB. Kwa hiyo unaweza option nyingine ukastake hizi atom zako. Kwa hiyo una click stake hapo, alafu unachagua validators. Unaona validators wako wengi sana, wengi wana APY tofauti. Click huyo hapo, unaona ana asilimia 15 commission, maarufu ni stake fish, huyo hapo ana asilimia 4 per year. Kwa ukiclick stake unaweza ukachagua kiwango unataka kukistake, kama ni maximum unachagua maximum, sawa. Unachagua, maana hapo lazima uta involve gas fee kidogo kwa ajili ya kufanya hii kuwezesha kuzistake hizo coin. Kuna kama kuna ka fee fulani kadogo atakakata, then uta stake. Lakini kumbuka kwamba ukistake ndani ya siku 21 ndio unaweza ukazi unlock hizo token zako. Lakini hapa chini utakuwa unaona zile reward zako kwa hizo coin ambazo umezistake. Utakuwa unaona reward, unaweza ukazi claim moja kwa moja hapo, sawa. Lakini pia hii ni Cosmos Hub, lakini ukiklik hapa kuna Osmosis, utaona balance ni 0, sawa. Click hapo kuna kama nilivyoonyesha kuna Umi 0, lakini kwenye Cosmos Hub hapa ndio tunaona balance yetu dola 9.8. Sasa hapa ndio tunataka tufanye interconnection blockchain, yani tunataka kufanya IBC, sawa. Kwa hiyo IBC tunafanya kutransfer, kufanya hizo bridging, kutoa hizi token za Cosmos Hub hapa kuzipeleka kwenye Osmosis ili kuweza ku achieve hizi transactions za DEX hapa. Nikiklik hapa Osmosis, sawa. Hii ni decentralized exchange kama tunavyoona PancakeSwap, sawa. Kwa hii yenyewe inachofanya unaweza ukaswap coin unayotaka. Ukiangalia hapa sasa hivi, hata ukiangalia atom sina balance, na 0. Kwa hiyo inabidi hii atom nilionayo niihamishe kwenye hub ya Osmosis, sawa. Hapo ndio inabidi tufanye cross chain sasa, tuihamishe ije huku, then ndo tubuy hizi token zilizopo huku. Umeona token ziko nyingi, unaziona ziko nyingi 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 sana. Kwa sasa kinachofanyika hapa sasa tunafanya hiyo IBC kutransfer Cosmos Atom kwenda kwenye Osmosis, sawa. In order kuinteract na hii ecosystem ya Atom inabidi uinstall hii Keplr Wallet extension ambayo ni ya Chrome, sawa. Kwa hiyo utavisit hii website hapa, alafu uta click install Keplr for Chrome, sawa. Utakuja hapa alafu utaifanyaje? Utaifanyia installation. Ukishafanyia installation, ukiklik hapa juu utakuja utakliki Keplr Wallet. Ukishaiklik hapo, sawa, utaanza kufanya registration, utasema create new account. Sasa mimi ninao ya kwangu tayari, kwa hiyo nitasema import existing account. So kama wewe ni mpya utasema create new, sawa. Watakupa hizi mnemonic phrase, lakini kwenye option hapa ya kwenye web unaweza ukapewa maneno 24, sawa, kwa security zaidi, lakini mimi nitastiki na maneno 12. Lakini kwa vile mimi ninayo ya kwangu tayari nitafanya kuimport. Ngoja ni import alafu tuendelee. Kwa hiyo nitafanya kuimport. Kwa hiyo nitasema import existing account, nitaweka account name labda hapa nitaweka hivyo, alafu nitaingiza yale maneno, sawa. Kisha ingiza yale maneno, nitengeneza password hapa.
Alafu nafanya kurudia hapa. Nikishamaliza nasema next, itaniambia done. Baada ya hapo we are all set. Kwa hiyo nikiklik done hapo, sawa, nakuwa nimeshaiwezesha hiyo wallet. Kwa hiyo nikija hapa nikiklik Keplr, sawa, itafungua hiyo Keplr wallet, na hapo nitaona balance yangu ambayo ni dola 9.87 ambayo nilituma, ambayo pia kwenye simu yangu inaonekana hivyo hivyo, sawa. Kwa next kinachofuata ni kutransfer sasa hii atom coin kwenye hii Cosmos Hub kuipeleka kwenye Osmosis ili kuweza kufanya transaction. Ili kuinteract na Cosmos ecosystem lazima uwe na Keplr extension, sawa, ambayo ni Chrome extension. Kwa hiyo una install, then after unaanza kuinteract nayo. Kwa hiyo so far una visit app.osmosis.zone, sawa, itafungua hii dashboard hapa. Utaona hii exchange imefanana na PancakeSwap kama tunavyoona hapa, lakini ukiklik hapa Osmo utaona kuna coin nyingi ambazo zina live under hiyo ecosystem. Tunaona CRO, tunaona XPRT, kuna Iris, kuna AKT, Osmo yenyewe na nyinginezo nyingi. Sawa, unaweza ukazinunua sasa. Kwa hiyo cha kufanya tunahamisha zile atom zetu kuileta kwenye Osmosis ili tuweze kufanya transaction. Kwa hiyo cha kwanza tuta connect, then unabonyeza connect, unachagua Keplr wallet. Sawa? Ukishamaliza tayari imesha connect, tunaenda kwenye asset. Sawa? Ukiingia kwenye asset hapa, utakachofanya inabidi uende kwenye Atom Hub, sawa? Unasema deposit. Tumeona hapa juu tunasema IBC deposit. Sasa hapa tunafanya hiyo interchange, sawa? Tunatoa coin zetu kwenye Cosmos Hub tunazileta kwenye Osmosis. Kwa hiyo tunasema deposit, sawa? Ita prompt hiyo ku approve, utasema approve. Then after utaona value zimejia pia hapa 0.4. Kwa tunasema maximum, alafu tuna deposit. Ita prompt hapo kwa ajili ya hiyo transaction gas fee. Unaweza ukaamua kuchoose average kwa ajili ya transaction yako iwe faster faster, au ukitaka iwe ya haraka zaidi unachagua hii 0.12. Lakini ukichukua 0 hii kabisa almost kama 0, ukiapprove pia nayo inaweza ikapitisha. Kwa hiyo inafanya hivyo, transaction successful. Tunaona kabisa imeshafanya transaction. Sasa tunaona balance yetu lazima iapie kwenye hii hapa Cosmos Hub Atom, sawa? Lazima iapie hapa. Tunasubiria tu confirmation. Okay, tunaona sasa imeshafanikiwa. Tunaona Cosmos Hub Atom sasa ina balance hapo. Tunaona 0.975. Tumefanya transaction lakini unaona kabisa bado haijakatwa chochote, bado tuna value almost ile ile kwa sababu nilitransfer kutoka Binance dola 10, lakini so far tuna dola 9.75. Yani makato yake ni very very small, sawa? Hapo tumeshafanya IBC, tumeshafanya interchange kwa sababu tumetoa kwenye Cosmos Hub tuipeleka kwenye Osmosis. Sawa, hii ni blockchain nyingine tofauti, lakini ukiangalia makato yake ni very very small. Sasa so far unaweza ukafanya trade sasa. Nikija hapa, sawa, kwenye hii exchange, kwenye hii decentralized exchange at available unaziona ziko ngapi? 0.4 02 bla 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 hivyo, sawa. Hapa I can buy any coin tunazoziona hapa, sawa. So far nataka ninunue, naweza nikanunua Luna, sawa, lakini nataka ninunue hii project inaitwa Akash AKT. Inafanana sana na Arweave AR, sawa. Ni inafanya cloud storage kwa ajili ya blockchain, sawa, lakini in a decentralized manner. Naamini ina potential kubwa sana hapo mbeleni. So let's buy this coin, sawa. Nitaiclick hapo, sawa, lakini make sure kwamba makato yatakatwa kwenye either Atom au yatakatwa kwenye Osmosis, sawa. Unaweza ukabuy Osmosis kwa ajili ya fee au ukabakia na Atom kidogo kwa ajili ya fees, sawa. Kwa hiyo unachofanya hapo, nimesha click AKT, sawa, nasema maximum, sawa. Nitanunua AKT hizo hapo, sawa, lakini nataka nisinunue zote, nibakishe na Na za kufanya nini transaction, sawa. Kwa hiyo nitaangalia labda nipunguze labda kidogo kwa ajili ya kufanya hizo nani, lakini yenyewe inaweza ikabalance moja kwa moja. Kwa hiyo kama hivyo nanunua half, sawa, nanunua 3.7. Kwa hiyo nasema swap, nita approve. Tumeona fee hapo ni all ni zero, nasema approve. Transaction hapo itaendelea transaction successful. Kwa so far tayari nimesha buy nini AKT coin, sawa, lakini ipo kwenye Osmosis, sawa. Kwa nikija kwenye asset hapa, sawa, lazima nione AKT hiyo ime reflect hapa kwenye balance zao, sawa. Tunasubiria transaction ikamilike, then tutaanza kuona, sawa, imepia hapa, sawa. Tushaona sasa Cosmos Hub atom zangu zimepungua, zimebakia za $4, sawa. Kwa hiyo AKT tunaona hii hapa tayari ina AKT 3.7 zenye thamani ya $4.8, sawa. Hizi ziko kwenye Osmosis. Ukitaka kuzirudisha kwenye Cosmos Hub unasema withdraw. Kwa hiyo ukiklik hapa, kwa sababu so far zitakuwa hazionekani kwenye wallet, kwa hiyo una click withdraw, sawa, unasema approve, sawa, alafu unasema maximum, sawa, alafu una withdraw. Kwa hiyo unazirudisha kule kwenye Cosmos. Mimi huwaga mara nyingi nachagua low, sawa, alafu na approve. Kwa make sure unabakiza atom kidogo au Osmosis kidogo ili uweze kufanyaje kulipa fees hapo baadaye. Transaction successful. Kwa so far sasa Akash zangu zitakuwa kule kwenye wallet yangu, sawa. Kwa hiyo nikisubiri kidogo nikirefresh nitaziona kwenye wallet yangu. Kwa nikiklik hapo, Keplr, sawa. Umeona atom zangu zimepotea, si ndio? Lakini nikiklik hapa pembeni, sawa, sorry, nikichagua chain nyingine hapa, nikienda nikachagua Akash, Akash naiona wapi hapa? Akash. Nikirefresh hapo naona balance yangu kama tunavyoona hapo. Sasa hivi nina Akash za $4.8. Hata nikienda kwenye wallet yangu ya mobile nitazikuta. Kwa hiyo ndo namna ya kuinteract na ecosystem ya Cosmos na kununua coin zake. Sawa? Kwa kama unataka una find gems zile ambazo zina return kubwa hapo baadaye, ni bora ukajifunza hichi kitu, sawa, kwa sababu zitakusaidia kununua coin nyingi sana ambazo hazijaenda popote kwenye exchange yoyote ile na zina potential kubwa sana. Kwa hiyo so far unakuwa ushaweza kuinvest pesa yako kwenye project ambazo ni ndogo sana, ambazo watu wengi hawawezi kuzinunua kwa sababu ya complexity ya kuingia, lakini kama ulivyoona sio ngumu kihivyo, ina process tu kadhaa, lakini baada ya hapo you're good to go. Kwa hii ndio namna ya kuinteract na ecosystem ya Atom.